Yeah, what's up, my beautiful people? My name is Breezy Kid, I call me the Cruiser, and this is Ngino Media. Bana, leo katika pitapita za Instagram stories na vitu kama vile, tumekutana na moja kati ya wasanii ambao wanaendelea kufanya vizuri mjini. Hapa namuongelea Diamond Platnumz, Rayvanny na Kari Harrison kwa ngoma lao la Nesa Nesa likiendelea kufanya vizuri. Kuna challenges tofauti tofauti mjini Instagram, TikTok na sehemu kama zile. Hawa jamaa bwana walifanya hii ngoma miezi 4 iliyopita na ilikuwa hit song kibabe, lakini bado inaendelea kurudi na kufanya vizuri kwenye siku za hapa karibuni baada ya challenge nyingi sana kuendelea kufanywa na watu tofauti tofauti kwenye nchi za watu na vitu kama vile. Yeah, and hii ngoma bana ina viewers milioni 2 mpaka sasa, ina miezi 4 na inaendelea kufanya vizuri kama nilivyokuambia. Shout out kwa manige Diamond Platnumz, Rayvanny na Kari Harrison wanaendelea kupost hizi kitu na kuipeleka mziki wetu to the next level. Yeah, hapa bana tuko na mmoja pia kati ya wanamuziki wa Tanzania akitokea Kings Music kama label. Hapa tuko na Vanilla Music. Vanilla Music bana, kuna Insta story yake amesikika akisema kwamba yeye ni mkali wa kufanya live band au muziki wa live ambao unakuwa una perform pamoja na band. Tunajua kabisa ni msanii ambaye amesajiliwa na Alikiba kama CEO wa Kings Music na amekuwa pale kwa muda mrefu kwa sasa na anaendelea kufanya vizuri kutokana na collabo zake anazoendelea kufanya. Kama hapo juzi amefanya collabo na Malkia Karen na ngoma inazidi kuendelea kutisha kinoma noma. Yeah, on the other hand pia tuko na moja kati ya wasanii ambao wanaendelea ku make headlines sana mjini Tanzania na vitu kama hizo, sasa kuna masuala ya mitandao ya kijamii na muongelea Harmonize. Harmonize pamoja na Abigail Chams wamekuwa na mwendelezo mzuri sana na wamekuwa na collaboration kubwa ambazo zinaendelea kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii na platform zote ambazo watu wanaweza kustream na kufanya na kupakua miziki yao baada ya kutoa ngoma yao moja inayoitwa Me Too. Ngoma amefanya Harmonize na Abigail Chams ina wiki 2, pia ina viewers milioni 2 mjini YouTube. Inaendelea kufanyiwa vizuri challenges, TikTok, Instagram, watu wanajilipua sana. Moja kati ya vitu Harmonize amesema na vinavyofurahisha ni kwamba hii ngoma inapendwa sana na watoto wazuri, pendwa sana na mapisi ambao imeonekana akiwa na waposti sana kwenye Insta story yake na kuandika kwamba hii ngoma inapendwa sana na watoto wazuri na walionyooka. Yeah, Harmonize tunajua ni mtu anayependa sana watoto wazuri, lakini tuone, to stick around kuona hilo swala linaendaje kati yeye na Abigail Chams. Nikukumbushe tu kwamba sasa hivi mjini inavyosema hawa wawili ni wapenzi, so tusubiri tuone mambo yanasemaje. Oh yeah. Tukitoka kibongo bongo bwana, tunaelekea mambele kutokana na mambo mengi yaliyotokea hapo nyuma mjini Instagram bwana, kuna msanii ambaye alishawahi kufanya collaboration na Diamond Platnumz. Hapa namuongelea YG na ngoma lao moja kali sana Benki noma noma, yeah. YG bana ametrend kutokana na kufanya moja kati ya vichekesho au maajabu ndani ya show aliyokuwa anafanya kwenye Rolling Loud, baada ya kumpandisha aliyefanana sana na Donald Trump, rais wa Marekani wa awamu ya sasa. Baada ya kumpandisha na kuongea maneno maneno kadhaa, mchizi akaona okay, isiwe kesi bwana, ngoja tufanye some funny things kwenye show na vitu kama hizo, which is the good thing, na watu wengi wameweza kuifurahia, wengine wakiongelea negative, but all in all watu wanafanya vile wanavyoweza kujisikia. Pia tuko na Asake, mmoja kati ya wasanii ambao wanatokea Nigeria. Huyu jamaa bana anazidi kufanya vizuri na ngoma zake. Mmoja kati ya ngoma zake nzuri ambazo zinapendwa sana ni Lonely at the Top, ambayo imezidi kumpa mafanikio mengi sana, imezidi kufanya vizuri kwenye miji za watu na vitu kaa hizo. Yeah, so Asake bana amemake headline baada ya kumsamehe baba yake au kukubali responsibility ambazo anatakiwa kuchukua kwa baba yake baada ya kumwambia baba yake kuwa atamnunulia nyumba na atafanya mambo yote ambayo yanahitajika kama mtoto kwa baba. Ikumbukwe tu kwamba Asake na baba yake walikuwa hawako kwenye good terms, walikuwa hawako vizuri, pamoja na mambo mengine kuendelea mjini, lakini Asake alikuwa hawezi kuongea na baba yake wala kumfanya responsibility zozote, yeah.
So imesikika hivyo na kuna mitandao mingi ya Nigeria imeweza kupublish hiyo kitu na mambo yanaendelea. As Dingi alivyosema, yeah, yuko very proud na ana appreciate kile mwanae anachoweza kukifanya kwa sasa, na anashukuru sana kwa sababu mambo mengi yalitokea kwenye familia na vitu kaa hizo, but sio kesi, Dingi ameshaanza kuzingatiwa. E bana, leo tuko na Kanye West na jamaa amefanya ngoma na mwanae North West baada ya kukosa ruhusa kwa mama yake na akaamua kwenda kufanya kwa lazima, na baadaye kurudi kutweet kwamba wazazi wa kiume inabidi wawe wana maamuzi juu ya watoto wao. Yeah, hiyo ni baada ya kufanya ngoma na mtoto wake kinyume na matakwa ya Kim Kardashian ambaye huyu ni ex wake, na kumbuke kwamba kuna moja kati ya mambo ambayo tayari yashafanyika. Kanye West akanyimwa kuendelea kuona watoto na vitu kaa hizo. Wamefanikiwa kupata watoto watatu na drama zimekuwa nyingi sana kwenye hii familia. Yeah, stick around kuendelea kupata more updates, more infotainment na vitu kaa zile. Yeah. My name is Breezy Kidich, Comment the Cruiser, and this is Wangino. Usisahau kutufollow kwenye Instagram page, TikTok, Twitter, kuja mjini YouTube kusubscribe pamoja na kucomment na vitu kaa hizo. Endelea kulike my show, we can bring you more infotainment. Yeah, we are.